Na wakati mwingine watu wanauliza, sasa kijana, tunaona unazungumza vitu vikubwa vigumu ambavyo vilitokea miaka ambayo haujawahi kuwepo. Maana pale tunapofundisha watu ukweli wa kuishi, tumekuwa tukiwafundisha hasa pia tukiwaelewesha na kuwaonesha faida za ukweli wa kuishi au kuishi katika asili zetu. Lakini wengi ambao wako katika dini wanapofikia hatua ya kufahamu huo ukweli, swali wanaloniuliza ni moja tu: sasa ukweli tumeufahamu, je, tufanyeje? Na waeleza mnatakiwa kuishi maisha halisi, maisha yanayoendana na ukweli wenu, maisha walioishi bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi. Sasa ninapowaeleza hivyo, wengine wananiuliza, sasa bibi na babu zetu na wewe ndio bibi zako? Jibu linakuja, watu wote sisi ni ndugu. Yaani unapoona mwingine anakuambia sisi ni kabila fulani, wengine anakuambia sisi ni Wasukuma, wengine anakuambia sisi ni wa Masai, wengine anakuambia sisi bana ni Watusi, lakini mwingine anakuambia sisi ni Wahutu. Hayo ni makabila ambayo yanaendana na koo tu, lakini wazazi wetu ni wawili toka mwanzo wa kuishi. Babu zangu ndio babu zako na bibi zangu ndio bibi zenu. Kwa nini? Kwa sababu wote wanatokana na asili ya mtu wa kwanza, mwanamke na mwanamme, toka mwanzo wa kuishi. Na ndiyo maana katika hao ukweli wetu ndipo umejihifadhi. Sasa kama ndipo ukweli wetu umejihifadhi, wawezaje kuupata leo katika ulimwengu uliopotoka kiasi hiki? Na utatumia kitabu gani, kilichoandikwa na nani, kilichotoka wapi, ili utueleweshe kwamba huu ndio ukweli, ili tuweze kuamini na kufuatilia ukweli huo, ili tuache asili ya dini tulizokuwa nazo, tulizokuta wazee wetu wakizifanyia ibada, ili tuingie kwenye ukweli wa kuishi unaozungumza ulio asili yetu. Jibu linakuja kwamba sisi ni watu tuliotokana na watu wangapi? Watu wawili toka mwanzo wa kuishi, mwanamke na mwanamme. Haijalishi wewe ni mzungu, haijalishi wewe ni Mchina, haijalishi wewe ni Mwafrika, haijalishi wewe ni mweusi, haijalishi wewe ni Mwarabu, haijalishi wewe ni Mtusi, haijalishi wewe ni Mhutu, haijalishi wewe ni Msukuma au ni Mmasai, wote sisi asili yetu ni moja na babu zetu ni wamoja. Haya,
Na roho zipo.
mbili, ya kike na ya kiume. Basi haya, hizi taarifa za maisha walioishi, mimi Mfalme Dr. Fadhili katika mwili leo nina miaka isiyofika hata 35, haifiki. Sasa leo nawezaje kuelewesha wazee walioishi takribani miaka 100 kurudi kuishi kwenye asili zao na kuishi maisha walioishi bibi na babu zao, hali ya kuwa hata wao hiyo taarifa hawana? Mimi nimeitoa wapi na kwa nini waniamini hali ya kuwa bado mimi niko katika umri mdogo katika mwili? Jibu linakuja hivi. Jamani, sisi ni jamani, kuna aliyebisha kwamba sisi sio watu? Sisi ni watu. Ndani yetu tuna vitu vingapi? Vitatu. Si kama naeleweka? Tuna vitu vingapi? Vitatu. Simaanishi utatu mtakatifu mnaozungumza kila leo. Vitu vitatu tulivyo navyo. Kwanza sisi tuna nafsi, mwili na nini?
Na roho.
Yeah, nafsi, mwili na roho. Sasa popote pale kiumbe anayeishi aliposimama ana vitu hivyo vitatu: nafsi, mwili na roho. Si kama naeleweka ndugu zangu? Ukiona somo ni gumu sana, mnauliza maswali, na ndio maana wakati mwingine hata tunazopeleka katika mitandaoni tunawekaga maswali, tunawekaga namba za simu, sorry, ili kama kuna mahali hujaelewa unaruhusiwa kuuliza. Kabla ya swali, ngoja niendelee na hii nafsi, mwili na roho, alafu tukimaliza tutakupeni nafasi ya maswali. Tuna nafsi, mwili na roho. Hivi vitu viko ndani yetu, na hivi vitu vilivyoko ndani yetu ndiyo ajizi ya Mungu, ndiyo ukweli wetu wa kuishi. Lakini kwa bahati mbaya wengine vyote wameshavitoa, wamebakia na roho tu na miili ndiyo inayotembea. Lakini uwiano wa hiyo roho, roho nayo imeishi upotofu, amebaki na mwili. Na taratibu na kawaida ya mwili inafuata maelekezo kutoka kwenye roho. Haya, kwa nini nazungumza hivyo? Bibi na babu zetu walikufa takribani miaka milioni 250 iliyopita toka mwanzo wa kuishi katika uwepo wa dunia, ambapo nimekuwa nikielezea juu ya habari ya historia ya dunia. Lakini kwa nini mimi nifahamu taarifa zao nikiwa katika mwili Ambapo hata miaka 35 sijaifikisha. Jibu linakuja kwamba nina access hivyo kwa sababu roho zinaongea. Si kama naeleweka? Haya matamshi mnayoyasikia yanatoka kwenye roho. Haya matamshi mnayosikia yanatoka kwenye roho, ila yananenwa kwenu kupitia mwili wangu. Huu mwili sio mimi, huu ni mwili wangu. Si kama naeleweka? Huu mwili sio mimi, ila ni mwili wangu, lakini roho ndio mimi, na ndio maana yanatoka katika roho. Nadhani kama mnielewi, endeleeni kuwa makini, mtapata kunielewa. Kwa sababu kama hiyo, asili ya mtu toka mwanzo wa kuishi anajifunza kupitia miongozo ya roho, hajifunzi kupitia vitabu. Sisi wenyewe tuna uwezo mzuri sana wa kutengeneza vitabu kadiri ya uwezo wetu, na ikiwezekana tukaweka masharti na maelekezo ambayo tutayataka wenyewe. Lakini kwa nini hatufanyi hivyo? Uwezo wa kufikiri na mazingira vinatofautiana sana, na ndiyo maana wakati mwingine wakati mimi nikiwa ninafanya utafiti wa dini nikiwa pale Scandinavia katika nchi za Ulaya, nilipata kupata taarifa ya watu ambao ni jamii ya Wasabato, ambapo nami niliwahi kuwa huko. Wakati nikifuatilia, ikaonekana kupika chakula siku ya Sabato, yani Jumamosi, ni dhambi. Lakini ukiwa na microwave ukabonyeza umeme ukatokosa kile chakula ni sawa. Sasa yule wa kijijini asiye hata na umeme, hiyo microwave anatoa wapi? Na asipike afe njaa, nyie mmekula kwa sababu mna microwave. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi mtazame, mkisha vitambua ili mjue, aha, kumbe mazingira ya hivi vitabu yanatofautiana. Leo namwambia mtu swala tano, hizo swala tano utazisalia shambani. Wengine bila kulima hatuli, hatuishi. Na shambani tunapigwa na mvua na jua. Yaani unapiga swala tano, wengine wanalima. Wanaopiga swala tano ni wale ambao wana visima vya mafuta. Yeye anafanya sheri, vijana wanaendelea, wanauza. Nafsi, mwili na roho ni vitu vitatu tofauti. Moyo, ulisema moyo. Moyo ni kiungo kilicho katika mwili kinachopokea taarifa za mwangwi unaotoka kwenye roho. Na ndiyo maana inapofika hatua kile kiungo kinaposimama, unaambiwa amekata roho. Basi roho na mwili vimetengana. Nafsi ndipo inaingilia kati. Mwe makini. Nafsi ndipo inaingilia kati. Nafsi ni nini? Katikati ya mwili, nafsi na roho, hapo ndipo unapogundua kwamba endapo kama wewe umeacha mwili, yani mwili roho imetengana, nafsi huwa ni shahidi. Nafsi ni nani?
Shahidi.
Shahidi. Ninaposema nafsi ni shahidi, naombeni mwe makini sana, maana kuna wengine mtaenda kusema hivyo hivyo, wawaambie mnavyojifunza havina maana. Haya, wewe leo umeacha mwili. Unapoacha mwili, moja kwa moja roho inajitenga, mwili unaachwa, roho inakaa pembeni, nafsi inakuwa shahidi. Nafsi inachokifanya inaenda kushuhudia, ewe mwili umepumzishwa wapi? Kaburi, makaburi ya Kinondoni. Mwe makini. Mwili uko makaburi ya wapi? Ya Kinondoni. Roho nawe umeenda kuhifadhiwa wapi? Nimeenda kuhifadhiwa kwenye pepo iliyo asili yangu Kigoma. Connection ya mwili, nafsi na roho, hapo ndipo inaanza kufanyika. Kwa hiyo nafsi anaenda kumtembelea mwili, nafsi anaenda kumtembelea roho, yule ndiyo kiunganishi. Na ndio maana inafika hatua watu wanaenda kwenye makaburi. Wanapoenda kwenye makaburi, wanaanza kuomba Mungu kupitia ndugu zao waliopumzika katika makaburi hayo. Na tunasema mwili ukisha kufa umeshatengana na roho. Maana yake wengine wanasema mwili hauna chochote unachokijua, lakini ni mwili wako. Na ndio maana kwa wanaojua, nilishawahi kuwafundisha juu ya habari ya uganga wa zamani, nikawaelewesha juu ya habari ya viungo vya watu walio katika makundi maalum, nikaelezea viungo vya watu wanaokuwa ni watoto wamezaliwa wakiwa wamefariki, yani amefia tumboni, amezaliwa akiwa amekufa, maana yake amepita duniani bila kufanya nini? Bila kuonekana. Nikaelezea wale ambao wana ndugu vipofu, wanapokufa zile fimbo zao huwa ni gadgets, vifaa ambavyo vilikuwa vikitumika katika uganga wa zamani. Nikaelezea watu ambao wamekuwa wakiishi katika mfumo ambao sasa mke na mme Wamekutana, halafu walivyokutana mmoja ameacha mwili, na kwa siku hiyo hiyo vile vifaa vilivyotumika, mashuka na vitu vya namna hiyo, vina kazi. Nikazungumza jinsi ambavyo inaweza ikafika hatua mtu anapata ajali au mnafika sehemu ya ajali, unashangaa unakutana na tuzee tunapita pita, kumbe tulikuwa tunaokota baadhi ya hatua, mchanga wa sehemu ambapo gari imepata ajali na imeua roho hata kama ni moja, damdamu zile zinachukulika. Watu walio kwenye ulimwengu wa kichawi wanafahamu hayo mambo vizuri, na ndiyo maana inafika hatua unajiuliza, haya, hivyo vitu amechukua vya nini? Na ndiyo maana inafika hatua unapoacha mwili, roho ambayo ndiyo wewe sasa, ambayo ndiyo mimi, roho yangu inakaa pembeni kuangalia hatima ya mwili, maana huu mwili ni rafiki yake na ni roho yangu. Huu mwili ni rafiki yake, shahidi ambaye ni nafsi anaendelea kuwepo pamoja naye, na anasema nitakaa na mwili mpaka nihakikishe nione mwili ulipofika, nitakuletea taarifa ewe roho, nawe utaendelea kuishi kwa hatua za kuzingatia mwili wako. Na ndiyo maana inafika hatua unaweza ukaenda kwa mganga, unamwambia aloe, mimi baba yangu au mama yangu alifariki, lakini kaburi lake sijui lilipo. Tumejaribu kupambana na wazee, tumejaribu kuhangaika kwa kadri ilivyowezekana, hatujafanikiwa kujua kaburi lake lilipo. Mimi ninachowaomba nawaambia, nipeni nguo yake, nipatieni nguo yake, na mkishanipa nguo yake, kutumia nguo aliyowahi kuiweka katika mwili wake, itanielekeza tu na kaburi nitalipata, na nitawaonyesha kaburi la mpendwa wenu hili hapa. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ndiyo kazi zake, nafsi yake inaendelea kuangalia zile zilizo mali yake. Na ndiyo maana katika urithi hakuna urithi mkubwa wenye nguvu kama kurithi nguo au shamba au eneo la marehemu ambaye ni katika asili yako. Ni faida na ni baraka, na urithi wa namna hiyo msipende kuuza. Zile ndizo asili zenu, endeleeni kusimama nazo, zina faida na zinaweza kusaidia vingi katika ulimwengu wa kuishi ili kuweza kuepesisha maisha. Si kama naeleweka? Wangapi mmenielewa? Tusimame tufungue darasa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.